Za timu zote mbili kuingia uwanjani. Wakati waamuzi wa mchezo huu wa leo, mwamuzi wa kati ni Daniel Warioba kutoka Mwanza na Grace Wamala ni mwamuzi msaidizi nambari 1 na Edgar Liombo ni mwamuzi msaidizi nambari 2 na fourth official ama mwamuzi wa akiba ni Abdallah. KMC 6 Sabilo ambaye yupo KMC pia Eric Nulila pamoja na wachezaji wengine ambao hawakuwemo. Lakini katika kikosi cha leo cha kocha Athmani Bilali kwa upande wa Stand United kimekuwa na mabadiliko kama jinsi ambavyo kilivyokuwa katika michezo kadhaa wa kadhaa iliyopita, wachezaji kadhaa wakiingia katika kikosi akiwemo mchezaji ama mshambuliaji Six Mwasekaga, lakini pia Kamanzi William ambaye amesajiliwa dirisha dogo msimu huu akitokea Toto Africans ya kule Mwanza. Wakati kwa Young Africans wao kidogo wamekuwa na mwendelezo wa kuwa na kikosi ambacho hakina mabadiliko makubwa sana. Haruna Moshi Shabana akiendelea kusalia katika kikosi, wakati mlinda mlango Klaus Mkinzi Kindoki ambaye yeye ndio alifunga mabao matatu kule uwanja wa Taifa Dar es Salaam na Alex Kitenge, lakini leo yumo tena katika. Ibrahim Ajib Migomba katika mchezo wa pili akivaa kitambaa cha unahodha. Mchezo wake uliopita alivaa kitambaa cha unahodha na hatimaye akafanya makubwa na kuisaidia Young Africans kupata ushindi katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na leo hii tena anavaa kitambaa cha unahodha kwa mara ya kwanza nje ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam tangu akabidhiwe. Ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya? Ni kitu cha kuweza kusubiri na kuona. Bila shaka amekwisha afikiana wapi pa kuanza na nani aanze. Yeye ndo ambaye atakuwa katikati pale akitafsiri sheria 17 za mchezo wa soka. Daniel Warioba akisaidiwa na Grace Wamala pamoja na Edgar Liombo. Mashabiki wakiwa kama ilivyo kawaida yao wamejitokeza kwa kiasi kikubwa tu. Hiyo imekuwa ni dakika moja ya maombolezo kwa waliotangulia mbele za haki ambao wanahusiana na mchezo huu wa soka. Hassan Gobos, mchezaji zamani wa Young Africans pamoja na timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF Hamidu Mbwezeleni. Mungu azilaze roho zao mahala pema. Mwamuzi Daniel Warioba bila shaka anajiridhisha kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa, na kipenga kinapulizwa kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo kati ya Stand United chama la wana dhidi ya Young Africans, vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa. Kuna Moshi Shabana amecontrol, lakini unaondoshwa, bado wanamiliki Young Africans. Paulo Godfrey Nyang'anya amekaa vyema mlinda mlango Mohamed Makaka. Leo hii anatimiza zaidi majukumu ya kiulinzi. Faisal Salum Abdallah amechezewa foul. Ilikuwa nafasi ambayo alikuwa anaingia Hamis Jocelyn Tambwe, akajikuta anakwenda chini. Mwamuzi Ibrahim Ajib amewekewa tena na Hamis Jocelyn Tambwe katika nafasi ya kutengeneza shambulizi. Ibrahim Ajib Migomba, mchezo unatolewa nje na Majid Kimbondile na inakuwa ni kona. Mohamed Makaka na Mrisho Khalfan Ngassa wanamkaza buti. Ibrahim Ajib Migomba cheza kona moja ndani kule, akamata mlinda mlango Mohamed Makaka.
Lakini umiliki wake unaishia kwa Datius Peter. Anakuja kurecover vizuri Faisal Salum Abdallah. Nafasi tena kwa Ibrahim Ajib Migomba. Anafanikiwa kuondoka Ibrahim Ajib Migomba, mzee wa makorokoro. Weka mpira moja ndani kule, anakamata mlinda mlango Mohamed Makaka. Hii ndio pirika pirika. Ibrahim Ajib Migomba aliwaacha vizuri tu Datius Peter na Majaliwa Shaban. Akaucheza mpira ambao ulikuja kudhibitiwa kwanza na Ahmed Tajuddin na kupozwa kabla ya kwenda kwa mlinda mlango Mohamed Makaka. 6 Jacob Masawe. Masawe. Majaliwa Shaban. Jaribu kuweka mpira mmoja ndani huku. Cheza kwa kichwa! Kona. William Kimanzi na kuzaa kona kwa Stand United. Majalo safi sana ya Majaliwa Shaban. Kenda kaukuta kwa kichwa kwenda kumgonga Gadiel Michael Kamagi. Anaruhusiwa kucheza kona ile. Weka kona moja ndani huku, inagongwa kichwa na anaondosha Hamis Jocelyn Tambwe. Ngasa Mrisho. Haruna Moshi Shaban amepita Gadiel Michael Kamagi, lakini bado hajawekewa. Anafikiria nini afanye. Haruna Moshi Shaban anaamua kucheza na Mrisho Khalfan Ngassa. Ni foul kwa Young Africans. Kwenda kucheza ndivyo sivyo Majid Kimbondile. Mpira Ibrahim Ajib Migomba. Wengine wakiwa wanaendelea na shughuli zao. Bakuli nje kule jukwaani. Haya. Ibrahim Ajib ameuparaza tena mlinda mlango Mohamed Makaka na ni kona kwa Young Africans. Alitaka kuonesha uhatari wake kwa mara nyingine tena Ibrahim Ajib Migomba. Uimara wa Mohamed Makaka, na sasa anakuja kucheza kona Ibrahim Ajib. Weka kona moja ndani kule, lakini imekwenda nje na ni goal kick. Maganda Jisan amepoteza kwa Faisal. Goal kick. Penyeuzia penyeza rupia, na ndicho ambacho alitaka kufanya Faisal Salum Abdallah baada ya kuona nafasi ile mguu ya Faisal Salum. Ibrahim Ajib Migomba bado Tambwe, offside. Mabao ni bila kwa bila. Ilipigwa cross nzuri sana tu na Ibrahim Ajib Migomba, na ilivyochezwa ikamkuta Hamis Jocelyn Tambwe katika eneo la kuotea. Mashabiki bado hawajaonyesha sura zao halisi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika CCM Kambarage katika mchezo ambao haujazaa bao mpaka sasa kati ya Stand United dhidi ya Young Africans. Si mlinda mlango Mohamed Makaka wala Klaus Kindoki ambaye ameweza kuokota mpira katika wavu wake, na Kindoki akimshukuru Mungu kwa hilo, kwa kukamilisha dakika hizi 45 pasi na kuruhusu bao wakati katika mchezo dhidi ya Mwadui katika uwanja wa CCM Kambarage. Ni half time. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan. Stand United 0, Yanga Sports Club 0. Mabadiliko akiwa yanafanyika, akiingia Heritier Makambo na kutoka Haruna Moshi Shaban. Ni mabadiliko ambayo yanafanyika katika kipindi hiki cha pili na Young Africans. Safari ya dakika 45 za pili inaanza hapa CCM Kambarage.
Ni Stand United dhidi ya Yanga Sports Club. Kupenyeza kule kwa Datus Peter. Umetengwa tena Six Mwasekaga. Datius Peter. Goal kick. Alijaribu kadri ya uwezo wake, lakini shambulizi lile alikuweka nafasi nzuri ile kwa Mrisho Khalfan Ngassa, naye ameutenga. Bado ametoka mlinda mlango Mohamed Makaka na ameshikilia uso wake akiashiria kwamba ameguswa na Heritier Makambo. Alikwenda akaukosa Jisend Maganda, lakini akatokea mlinda mlango Mohamed Makaka, wakionekana bado na shauku ya kuona kile ambacho timu yao imekuwa ikifanya kwa michezo 19 ya TPL, kitoa sare michezo miwili tu. Ni miongoni mwa nafasi ambazo alitengeneza Young Africans. Jazo ukiwa unaonekana sasa kwa Faisal Ibrahim Ajib Migomba, pasi nzuri sana kwa Mrisho Khalfan Ngassa. Wamepita watu kulia na kushoto kwake, nafasi kwa Heritier Makambo. Amedhibiti vizuri sana Jisend Maganda. Kwenda kucheza tackling nzuri sana ile mlinzi wakati wa Stand United Jisend Maganda. Wakati huo Pius Charles Buswita anaingia kuchukua nafasi ya Mrisho Khalfan Ngassa Anko. Mabadiliko mengine wakiwa wanafanya Young Africans, haya akiwa ni ya pili katika mchezo huu. Ibrahim Ajib Migomba weka mpira moja ndani. Makambo anacheza kwa kichwa lakini unadhibitiwa na yes, zinapigwa kwa mashabiki wa Stand United kama ilivyokuwa kawaida yao, na ile eneo ambalo wana haya DC naye yumo. Weka mpira moja ndani kule, mchezo kwa kichwa na Radama katika mkono wa Jisend Maganda. Anakuja kudhibiti Jacob Masawe. Kimanzi William, Six Mwasekaga, ni foul kuelekezwa Young Africans. Alikwenda kufanya udhibiti visivyo Kevin Patrick Yondan. Kandani kule! Kwenda nje mpira ule wa Mwinyi Elias. Alikwenda kudanganya kama anapiga Majaliwa Shaban. Na Mwinyi Elias kaja akaupiga ambapo licha ya kwenda mlinda amechangamka. Uswita Faisal Abdallah Haji Shaibu anamwaga maji ndani kule. Mchezo kwa kichwa na Ahmed Tajuddin. Umetolewa nje, ni wa kurushwa kuelekezwa katika lango la Stand United. Alikwenda kutaka kumfinya mlinda mlango Ibrahim Ajib. Ibrahim Ajib Migomba katika nafasi ya kutengeneza bao. Anakaa vizuri tena. Majid Kimbondile umewekwa tena kwa kichwa Buswita. Amekamata mlinda mlango Ahmed Makaka. Hata hivyo ni offside. Alikwisha kuwa katika eneo la kuotea. Haya. Mahela. Mwamuzi anasema uelekezwe Yanga. Paulo Godfrey, lakini mwamuzi anasema hapana, uwekwe hapo na uelekezwe Young Africans. Amechezewa ndivyo sivyo Morris Mahela. Hafidh Musa weka mpira mmoja ndani huku ameupangua Klaus Kindoki na anamiliki Ibrahim Ajib Migomba. Gadiel Michael mchezo kwa kichwa Hafidh Musa. Jacob Masawe ameuparaza kwa kichwa. Six Mwasekaga weka mpira pembeni huku kwa Mwinyi Elias.
Jaza Majalo ndani huko! Nahodha Jacob Masawe, dakika ya 88 ya mchezo anaiandikia bao chama la wana Stand United. Wana mwasemaje wana? Klaus Kindoki kwa mara nyingine tena anaruhusu bao katika uwanja wa CCM Kambarage. And yes, yes, yes zinasikika katika majukwaa ya CCM Kambarage kwa Stand United. Hizo ni yes, yes, yes baada ya bao la Jacob Masawe, team captain ambaye anaongoza kwa mfano na kuweka kichwa kile wavuni, akipokea pongezi kutoka kwa wale ambao wamefurahishwa na kile ambacho amefanya. Dakika ya 89 ya mchezo, CCM Kambarage inatokota, nyuso zikiwa zina hali tofauti tofauti. Cross safi sana ambayo imekatumiwa vizuri mno na Jacob Masawe, alijaza mpira ule ndani. Mwinyi Elias kwa umakini na umaridadi mkubwa akautokea Jacob Masawe na kujaza ndoo na kuweka wavuni. Stand United, chama la wana, wakitakata katika uwanja wa nyumbani CCM Kambarage. Stand 1 Yanga 0, dakika 89. Maukwisha anza Young Africans. Ibrahim Ajib Migomba amecheza foul, mfungaji wa bao Jacob Masawe. Ni free kick kuelekezwa katika lango la Stand United. Anaruhusiwa kupiga foul ile Ibrahim Ajib Migomba. Migomba amecheza mlinda mlango Mohamed Makaka, ni kona. Gadiel Michael Kamagi anapiga mwenyewe mpira ambao nambamba pembeni huku na udhibiti Ibrahim Ajib Migomba. Jaza cross nyingine ndani kule. Mchezo kwa kichwa umekwenda nje na ni goal kick. Wakati Mwinyi Zahera akiwa anachekecha kichwa kwa dakika hizi 3.5, afanye nini kuhakikisha kwamba timu yake inaepuka kipigo cha kwanza cha TPL? Alikwenda juu Abdallah Haji Shaibu. Mpira mmoja pembeni huku sasa wakifanya shambulizi Stand United kupitia Mwinyi Elias. Anafanikiwa kumuondoka Andrew Vincent Chikupe. Mwinyi Elias jaza mpira mmoja ndani kule. Anatoa mpira ule nje kwa kichwa. Morris Mahela alikwenda kumhadaa vizuri sana Andrew Vincent Chikupe. Winga Mwinyi Elias ambaye sasa amemea upande wa kulia, lakini cross yake ikashindwa kutumika vizuri kwa kichwa na Hamis Jocelyn Tambwe, kuja kuondoshwa na Majaliwa Shaban. Kwa mara ya kwanza Young Africans wanapoteza mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara msimu wa 2018-19, na ni tukio ambalo linatokea katika uwanja wa CCM Kambarage, na wasababishaji wa tukio hilo ni wana chama la wana Stand United ambao wanaiadhibu Young Africans kwa mara ya kwanza kabisa msimu huu. Uwanja ambao walitumia kupata matokeo ya 2-1 dhidi ya Mwadui Football Club unatumika tena kuadhibu na kuwapa kipigo cha kwanza cha msimu kwa bao maridadi kabisa la nahodha Jacob Masawe. Alitumia vizuri cross ya Mwinyi Elias. Atakumbukwa sana Jacob Masawe msimu huu kutokana na yeye kuandika hiki ambacho kinaandikika leo hii kwa wino mzito wa kalamu nyeusi kwamba Young Africans wamepoteza mchezo kwa mara ya kwanza kwenye TPL. Mchezo wa raundi ya kwanza uliisha kwa mabao 4-3 ikiwa ni ushindi kwa Young Africans uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Wanakuja kukataa, wanasema ujinga ni wakati wa kwenda kurudi njia unajua. Kile ambacho Yanga walikifanya uwanja wa Taifa kimeshindikana kufanyika katika uwanja wa CCM Kambarage. Na hayo ndiyo ambayo yameweza kutokea. Waarabu wanasema wahakadha kana, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mimi ni Ramadhan Ngoda Alwatan kutoka uwanja wa CCM Kambarage hapa mjini Shinyanga. Stand United 1, Yanga Sports Club 0.
Yanga wanapoteza mchezo huu. Unadhani nini sababu hasa ya Yanga kupoteza mchezo huu?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wote tumetoka salama, wachezaji hamna mtu aliyopata injury. Na chengine pia tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata, kwa sababu yeye ndo anapanga. Kwa hiyo sisi tutajitahidi mechi zinazokuja tutafanya vizuri.
Na unavyoweza kuangalia tu labda katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, wapi mlikosea, kwa sababu mmepata nafasi nyingi na hamkuweza kutumia?
Hamna tulipokosea na imani kwa sababu tumetengeneza nafasi, sema tumeshindwa kuingiza mpira kwenye wavu. Kwa hiyo ni makosa tu madogo madogo mwalimu kaona na imani atafanya kazi.
Ukiwa nahodha wa Yanga, nini mnachokiangalia baada ya mchezo huu sasa?
Tuna focus na mechi nyingine, hii tena ishaisha. Si kila mechi tukimaliza ishaisha, tuna focus mechi nyingine.
Asante sana na pole kwa mchezo.
Shukrani.
Ushindi huu unadhani umesababishwa na nini?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, lakini ni morali ambayo tulikuwa nayo tangu tulipopoteza mechi ya Biashara. Wachezaji waliweka nia kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu ambayo ilikuwa haijapoteza, na kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo baada ya kujengana kisaikolojia tukaamua kwamba tunaweza kumbe, na ukizingatia tumecheza katika uwanja wa nyumbani, tuna washabiki, mchezaji wa 12 hapa. Kwa hiyo hiyo pia kimechangia na wingi wa washabiki wetu kuwepo katika uwanja, hicho pia kimechangia sisi kuweza kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa leo.
Wengi walikuwa nakibeza kikosi hasa kutokana na kikosi ambacho kiliweza kucheza vizuri dhidi ya Yanga pale uwanja wa Taifa, wachezaji wengi kutokuwepo, kocha kuondoka na kuonekana wachezaji wapya kuwepo katika mechi hii, hasa mkitokea katika mechi ya Biashara kule ambapo mlilalamika. Sasa nini ambacho mmekijenga kwa wachezaji na kuweza kucheza na kupata ushindi kwa Yanga ambayo imezidi kuimarika?
Mwalimu alifanya kazi ya ziada kwa sababu ukizingatia tuna kikosi kidogo, na yeye alitujenga kwamba sisi katika uchezaji, mchezaji katika uchezaji wa Kitanzania tofauti ni ndogo sana, tofauti ni ndogo sana, tunatofautiana kidogo sana. Kwa hiyo baada ya mwalimu kutujenga kwamba mtu yote atakayepata nafasi ana uwezo wa kuonyesha kitu ambacho kila mtu atakifurahia. Kwa hiyo hicho ambacho ndio tumekifanya katika mechi ya leo.
Yanga wao uliwaonaje au nyinyi Yanga mlionaje leo hii?
Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu kubwa, Yanga imecheza vizuri pamoja na kuwafunga, lakini Yanga still bado ni timu nzuri. Kama kuna watu wanaibeza, sio kweli. Yanga ni timu nzuri, Yanga ina wachezaji wazuri, Yanga ina mwalimu mzuri. Kwa hiyo sisi ushindi huu kwanza tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.